Da. Mtihani kesho. Tony! Tony!
Abe, abe.
Mwatikaje abe mtoto wa kiume vipi? Tulia basi mapepe basi huko.
Ah, bado na float.
Unafuta nini babu?
Usikia harufu?
Kaa kwanza chini basi nikwambie.
Nimetoa mbali.
Kaa chini basi, mshamba nini?
Nimetoka kufunga choo sasa hivi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwanza hapa yeye nataka kwanza mji ujue. Sisi wanafunzi.
Ndio.
Nasikia. Muona pale kwa mama Epi. Ile nyumba muona ile nyumba pale? Kwa mama Epi ile pale.
Kwa mama Epo.
Sio mama Epo.
Mama Epo.
Mama Epi.
Mama Epi.
Wewe unajua kutaja majina ya watu.
Najua mambo ya Epo, mambo ya Kiingereza.
Takupiga kibao. Pale kuna mwanafunzi mwenzetu pale anasoma, anaitwa Epi.
Ah.
Epi Zabloni tunamjua?
Namjua kaya.
Eh, anasoma naye form 4. Sikia sasa. Nenda kesho mimi na pepa au sio?
Ah.
Nenda pale, mwambie hivi. Mwambie hivi, Jibesti anaazima peni.
Ah, na Jibesto anazima peni.
Jibesti anaazima peni.
Peni.
Eh, peni.
Usitisha.
Faster basi.
Chapo tu.
Nataka jele nijaze jaze homework hizi.
Namnukia. Staili gani nauliza? Kaepo.
Karibu.
Ndo kwa kina Epo kweli hapa.
Karibu.
Ah, Kaepi Sabloni.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Tony bwana.
Tony.
Katoni.
Unatokea wapi Tony?
Nimetokea hapo kwa kina Zabloni, kwa kina Fadhili.
Ah, kumbe ndo mgeni.
Ndo mimi mgeni.
Ah, mzuri, handsome.
Unaniona? Unaniona mwenyewe mtoto kutoka Songea.
Handsome wewe.
Sio mdebwedo.
Ingia karibu.
Sasa mimi siingii ndani, sikaribii ndani. Mimi bwana shida yangu.
Unataka nini? Ehe.
Bwana Kazabloni pale Kafadhili kamenituma peni.
Eh, peni.
Kamenituma peni kanaingia kwenye mtihani kesho. Kwa hiyo niletee peni.
Ah, we mzuri, umeng'aa.
Jamani.
We mzuri.
Nashukuru na tunashukuru.
Sasa peleka peni uje.
Hapa, sawa.
Handsome boy wewe.
Asante sana.
Aya.
Kajibesti.
Ah, kakupa au sio?
Ah, kapeni hapa.
Eh. Dafi. Sasa hapa jamani kwanza ni
Ah, lakini sasa ndugu yangu wewe siku zingine unipa majaribu. Unanitia majaribu no.
Majaribu ya nini sasa?
Mwanangu wewe, unavyonifanyia.
Eh.
Hivi kumbe wanafunzi wa huku dano wanakuwaga hivyo.
Wana akili sana wanafunzi wa da.
Ah.
Eh, hamna hawafeli masomo wale.
Si nani yule Epo yule?
Epi.
Epo,
Sio epo bwana, wala anaitwa Epi.
Ni hivyo.
Wala anaitwa Epi, sio epo.
Alikuwa ananifanya samsingi pale.
Za msingi. Za msingi.
Ndio.
Sasa hivi upo sekondari.
Sina ile movie ya jana tuliona samsingi pale.
Ongea vizuri sana kusikia unaposa za msingi, za msingi, za msingi. Ule asomi shule ya msingi, ule mdogo wake anasoma shule ya msingi.
Alikuwa ananibetema. Manake ananishika.
Anakushika.
Ananishika shika ananipiga mipapaso kama ya samsingi kwenye ile movie tuliyoiona. Kama kwenye TV.
Yule Epi.
Hii ananisogelea sogelea.
Hi.
Yaani bado kidogo anataka ning'ate mdomo yani aning'ate.
Ha!
Hey, nikamwambia bwana mimi nimefuata peno bwana, sitaki shida.
Ndugu wangu una fail. So una fail ndugu yangu, una fail.
Nafaidi nini mimi?
Punguza basi ushamba na wewe. Ushafika town hapa Dar es Salaam, kuwa mjanja, kuwa na akili nyingi.
Sasa kama mjanja si ungeenda wewe kuchukua peni wewe, wewe vipi?
Sikiliza. Ule akushikashika hivyo, ule atakuwa unampelekea moto.
Ah.
Pelekee moto.
Sasa unajaniambia kama nataka moto.
Ingekuwa ndo mimi. Pelekee moto.
Ah, kujiongeza.
Faster sasa.
Basi haina hakuna shida. Ngoja niingie ndani. Come on, move. Moto. Odi. Na kana kanapiga odi. Kaepo.
Karibu.
Kaepo. Ah, kaepo.
Ndio umekuja.
Nimerudi.
Sawa, ingia.
Mimi siingii ndani. Bwana mimi braza yangu ananikubali. Unajua mimi jembe lake. Ananikubali, kwa hiyo kaniagiza nije nikupelekee moto. Ah, sasa mimi siingii ndani, yani sio kukupelekea moto, nikuletee moto.
Moto wenyewe si ndo huku, njoo.
Ah, sio huko sasa ndo kuna moto. Moto uko hapa bwana, shika moto bwana.
Hili nalo shamba hili limeshindwa kunipelekea moto la mbwinde. Mitoto mingine ingebaki kijijini tu.